Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Yangu ni Mfaume Rajabu Maege. Ushindi unanilisija ushindi wangu ni mazoezi makali tunayopewa na ticha wetu. Siwezi kumdharau Abduli. Abduli yuko vizuri, mwalimu wake amuongezee mazoezi na amtoe hofu, maana nimempiga kwa hofu. Abduli hakuwa sio mwongeaji, ukasema Abduli ni mwongeaji, hakuongea, ila nimempiga kwa hofu aliyokuwa nayo. Mpinzani wangu kuweka mawazo ndani ya ringi, sababu ajua anakutana na chuma kinachoongoza Dodoma nzima, ndo chuma kinachoongoza hichi. Wadhamini tunaomba endelee kutudhamini, waendelee kusupport wadogo zao, ndo tunakuja hivi, waliokuwa juu wasikalili, wame madogo ndo wanakuja hapa sapoti, na alhamdulillah kwa kunishangilia, Mungu anasaidia.
Mchezo
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jina naitwa Abdul Hussein. Abdul kucheza nafikiri imechukuliwa na watu wote wataona. Kwa hiyo bondia nilocheza naye sio mbaya, ni bondia mzuri, lakini nina imani kwa mimi pale niliscore, sema mcheza kwao hutunzwa, na sisi tumekuja kama wageni. Kwa hiyo nafikiri kilichokuwepo ambacho kimeonekana, majaji, ukiacha majaji wale ambao wamekaa kwenye viti vile, pia mashabiki ni majaji. Mimi kwa upande wangu naamini nimeshinda, ila siwezi kubishana na refa kutokana na tumefundishwa na mchezo huu sio mara ya kwanza. Nidhamu, disiplini imenifanya nikubaliane na matokeo kwa kunizidi yeye kwa pointi, kwa sababu nilimpiga kaenda chini kwa raundi ile. Sasa sijaelewa alichoongoza yeye ni kipi mpaka kaamua kupewa ushindi. Ndio maana nasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa mimi sina mengi ya kusema kwa sababu kwa uzito wangu na kwa raundi nne hizi, mimi nitamani raundi zio hata 8 au 6, kwa sababu bado nipo katika hali nzuri, ila yeye nafikiri mlikuwa mnamuona ngumi yake ambayo anategemea. Anategemea light muda wote, hana jabu. Kwa ni ngumi yake ambayo anaitegemea. Kwa ushauri afanye mazoezi na umbile lake lilivyokuwa, kupigana na mtu mrefu kama mimi afu unampiga ni kazi. Yani yeye ashukuru majaji na huku kwao. Ila mimi kwa imani yangu kwamba nimempiga, ila siwezi kubishana na marefa. Marefa ndo waamuzi wa mwisho. Mpinzani wangu imara wake ni mmoja tu, kwamba anakurupuka, huo ndio imara wake. Na eti ingekupa kurupuki basi si lolote. Si mtu wa kukaa mbele useme anafanya ngumi zile za kufundishwa kama vile mtu akaa darasani au kafundishwa na mwalimu, kwamba ni mtu ambaye anapiga jebu, anapiga light, ndio unaweza kusema huyo, lakini yeye anakurupuka na light. Anaishikilia light, anasubiri wewe umshambulie, yeye akurupuke na ile light. Sasa bora light ingekuwa baba ina power, anaifanyia mazoezi ili akimkuta mtu, kwa sababu ni ngumi moja anayotegemea. Kwa hiyo labda ndio hicho cha kuongea kwa mpinzani. Sasa mimi najitokeze kama hivi Dodoma, kwa nilivyoangalia bado sana kwa ngumi wako chini, wanacheza michezo inayofanana. Ndio maana hata mimi nilivyoingia nikawa nacheza kama anacheza na mtoto mdogo vile, yaani namchezesha kwamba wote wanafanana staili yao ya uchezaji. Kwa Dodoma wakazi wanayo, yaani Dodoma kama watatoa bingwa nje, yani atoke Dodoma bingwa nje, sidhani kwa mwendo huu. Lakini kwa Morogoro mabingwa ni wengi tu. Mchezo wa leo nashukuru kwanza kwa sapota zao, nashukuru kwa umoja wao mashabiki zangu, ndugu zangu wa Morogoro kwa sapoti zao mpaka nimefika mimi huku Dodoma, yote kwa ajili yao. Na kwa huu mchezo aliotokea, nasema video wataziona, alafu maamuzi ya jaji na pia na wao watakuwa majaji. Basi labda wanataka sisi tukija huku tupigane ile kuuana no count, kwa sababu nilikuwa napigana naye kwenye ringi, namsikia kuna muda akipiga light yake akinisogelea ananiambia Abduli punguza. Hiyo ni haki naongea, naambia punguza. Basi na mimi nikitoka vile nikiona amepiga panchi nampa 5, naambia basi poa mdogo wangu tucheze. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wamekitengeneza. Ndio hivyo, kwa naambia mashabiki zangu wataona video alafu nao wataamua kama watakuwa pamoja na refa au la. Lakini mimi nawaambia nimempiga mtu Dodoma kwao na yule aliyepigwa ndo kapewa ushindi.
Asante.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.